Aliteuliwa 2001, mimi nimeingia 2005 mwishoni. Alimaliza kipindi chake cha uongozi 2013. Baadaye ndio nikamteua Jaji Mutungi, still going strong. Nimefanya naye kazi na nachoweza kusema tu ni kwamba kwanza ana sifa ya ukweli. Alikuwa mkweli sana, mkweli kwa vyama vya siasa vyote. Hata chama chetu pamoja na ukubwa kuwa chama tawala, lakini pale ambapo alikuwa anaona mambo hayaendi sawa, ananiambia, Rais, nakwenda kuwaambia kwamba sasa mnayoyafanya haya hayako sawa. Lakini hivyo hivyo na vyama vya upinzani anakuwa anawaambia ukweli. Wakati mwingine wanamkasirikia, na kama alivyoshadokeza Jaji Mutungi kwamba alipokwenda kule CAF kutaka kufanya uhakiki, wakamfungia kabisa na mlango asitoke. Kwa hilo ni moja ya sifa moja kubwa, kwamba alikuwa mkweli, alikuwa jasiri, na katika kufanya hivyo hakuwa na upendeleo. Ndio nataka kulithibitisha hilo. Ndio maana katika kipindi hicho alichokaa miaka 8, katika kipindi nilichokaa naye mimi mpaka tumefanya mabadiliko ya uongozi, ametusaidia sana kujenga demokrasia ya vyama vingi katika nchi yetu.
Tunakumbuka mchango wake mkubwa katika kuvileta vyama vya siasa pamoja na baraza la vyama vya siasa ambalo yeye alikuwa ndio mlezi wa kwanza wa baraza la vyama vya siasa. Hakika pengo aliloacha ni kubwa, si kwa familia yake tu, bali kwa taifa zima. Marehemu John Bill Tendwa alikuwa zaidi ya kiongozi, alikuwa nguzo ya mazungumzo ya kitaifa na mshikamano wa kisiasa. Aliongoza kwa hekima, alijitahidi kujenga mazingira ya siasa yenye heshima, usawa na mshikamano baina ya vyama vya siasa. Katika nafasi yake kama msajili wa vyama vya siasa, marehemu alitoa mchango mkubwa katika kuimarisha misingi ya kidemokrasia ya vyama vingi. Alisimamia taratibu za vyama kwa haki na bila upendeleo, akijenga imani kati ya wadau wa siasa na wananchi. Jitihada zake zilileta utulivu na mshikamano katika nyakati ambazo taifa lilihitaji maelekezo yenye busara.